Amen, amen. Nitumie wasaa huu kumshukuru sana Mungu kwa ajili yako ndugu msikilizaji na mtazamaji katika siku hii njema ambayo Mungu ametupa. Kipekee ni kukaribisha sana katika ibada hii ya Morning Glory au masifu ya asubuhi, na tukiendelea pamoja na mwendelezo wa somo kuhusiana na fungu la kumi au sadaka ya fungu la kumi, tunajaribu kuangalia ufafanuzi mpana zaidi na wa kina, kujaribu kuangalia mambo mbalimbali na vipengele mbalimbali vinavyohusiana na fungu la kumi. Basi na tuanze ibada hii asubuhi katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Na nikukaribishe sasa leo katika kipengele cha pili cha somo hili. Leo tutazungumzia maana ya fungu la kumi, lakini tutaanza kuonyesha mitazamo tofauti tofauti iliyopo katika jamii na katika society ya watu wanaomwamini Mungu na ambao wanaliamini hili fundisho la fungu la kumi. Na nilikuambia nilipoanza siku ya jana ya kwamba mtazamo ninaoenda nao ni kujaribu kuangazia zaidi hili swala la fungu la kumi, sio tu kwa habari ya kupata baraka, sio tu kwa habari ya ustawi, lakini sio tu kwa habari ya mikazo ya dini zetu. Lakini nilikuambia ninalitazama hili jambo pia kwa macho na kwa mtazamo wa kiuchumi, na hasa katika uchumi wa kanisa na uchumi ambao tungesema divine economy au uchumi wa kimungu. Mungu alipotuleta hapa duniani hakutuleta kwa hasara. Alituleta akiwa ametutengenezea mifumo mbalimbali, akiwa ameweka rasilimali kwenye ardhi, akiwa pia ametuandalia akili ya kuweza kupambanua na kuunganisha vitu mbalimbali, akiwa pia ametusaidia kuweza kujua mambo ya kufanya yatakayoweza kutumika kama sehemu ya kupata vipato vyetu ili tuweze kukidhi mahitaji yaliyo katika familia zetu, yaliyo katika taasisi zetu, yaliyo katika serikali zetu. Na nilikuonyesha tu kama raia wa mbinguni, kama vile tulivyo raia wa nchi mbalimbali, kuna mifumo ya namna ya serikali kujiendesha. Katika serikali zetu nilikuambia kodi ni jambo la muhimu na la lazima linalosaidia kupata pato la jumla linaloenda kuendeleza maendeleo ya nchi. Na kama raia tunawajibika kutoa kodi. Na upande wa Mungu pia, kama raia wa watu ambao tuna uraia wa hapa duniani, lakini pia tuna uraia wa ufalme wa mbinguni. Nilikuambia jana kwamba Mungu ametuleta duniani ili kutimiza kusudi lake, kutimiza wajibu wake. Kama mabalozi wa ufalme wa Mungu tumekuja kutimiza wajibu wa Mungu. Na hizo nyajibu ambazo Mungu ametupa zingine zinahitaji uwezo wa kuwa na fedha. Na Mungu aliandaa mfumo huu sasa wa kila mmoja anayemwamini atoe tu sehemu ndogo ya kile anachokipata ambacho Mungu anamjalia mikononi mwake. Na kwa lugha ya kibibilia tunasema fungu la kumi au zaka, lakini kwa lugha ya kiserikali na kiuchumi hapa duniani watu wanaita kodi. Sasa sitaji sana uanze kuona kwa hayo macho sana, nitamani tu uone kwamba kwa nini serikali zina kodi, kwa nini tuna fungu la kumi. Ni kwa sababu ya kuendeleza shughuli au kazi zilizoko katika taasisi hiyo, kama ni ya dini au taasisi kama ni ya kiserikali, masuala yote ya kodi. Sasa katika siku ya leo ningetamani tu kueleza maana ya fungu la kumi, lakini nitaeleza mitazamo ambayo nimeisema. Kuna mtazamo wa kwanza, mtazamo wa kiuchumi, lakini tuna mtazamo pia wa pili wa kiutawala na mtazamo wa kithiolojia. Natamani kukuonyesha haya ili usiwe unalitazama jambo hili katika sura moja tu ya misisitizo tunayoipata makanisani. Unaweza ukakuta mtu anasisitiza, lakini kuna mambo mengi ambayo huwa tunayaacha. Sasa kulingana na mwanzo wangu wa somo siku ya leo, nilijiuliza tu kwamba hivi kwa mitazamo iliyopo katika jamii na katika makanisa kwamba je, watu wanawaza kwamba fungu la kumi ni deni ambalo Mungu anatudai au ni mkopo ambao Mungu ametukopesha, kwa hiyo anataka tumlipe, au ni agizo ambalo Mungu alileta ili sisi tuweze kulitimiza. Sasa tulikotoka tuliona kwamba Mungu aliagiza na alitengeneza huu mfumo. Kwa hiyo sio mkopo Wala sio riba, wala sio deni, isipokuwa linakuwa kuja kuwa deni pale ambapo tulitakiwa kufanya lakini hatukufanya. Na kwa mfumo huo ni kama vile Mungu anakuwa anaona hatujamheshimu kwa mali zetu alizotupa na baraka alizotupa, anaona hatujamheshimu kwa mali zetu zote. Tunamheshimu kwa vinywa na maneno, lakini mali zetu hatutaki aguse. Sasa tutaanza na ule mtazamo wa kwanza kabisa, wa mtazamo wa kiuchumi. Tunalitazama fungu la kumi katika mtazamo wa kiuchumi. Ni kwamba fungu la kumi ni kama wajibu wa kifedha. Wajibu wa kifedha. Nikisema wajibu wa kifedha, maana yake ni kwamba kila mmoja anawajibika kufanya hilo jambo kwa sababu maalum zilizowekwa na kwa ajili ya maslahi mapana ya jamii hiyo, au maslahi mapana ya dini, au maslahi mapana ya ufalme wa Mungu. Kama vile katika uchumi wetu na unakuta kuna kitu kinaitwa PAYE, kodi ya mapato, ambayo tunasema PAYE ni mfumo wa kutoza kodi ya mapato kutoka kwenye mishahara ya wafanyakazi. Katika muktadha wa Kiswahili, PAYE inamaanisha lipa kadiri unavyopata. Kwa hiyo, kwa nini tunasema ni wajibu wa kiuchumi? Ili uchumi wa nchi uendelee kukua, lazima kila mwananchi aone umuhimu wa kulipa kodi yake kadiri anavyopata, na hilo pato lake linaenda kuongeza kwenye pato kuu la serikali kwa ajili ya kuendesha shughuli za kimaendeleo. Na tunaona wazi kuwa mwajiri anakata kodi ya mapato moja kwa moja kutoka kwenye mshahara wa mfanyakazi na kuwasilisha kiasi hicho kwenye serikali kulingana na mifumo inayokuwepo. Na hii inamaanisha kwamba kodi inakatwa kila wakati mfanyakazi anapopokea mshahara wake. Na hapo unaweza ukaona, jana nilikuambia hili halina mjadala. Ukishakubali kuwa mwajiliwa mahali fulani, ujue lazima kodi ya serikali itaenda sambamba na lile unalopata na kile unachokipata. Kwa hiyo mwajiri anawajibika kisheria. Na hapa ningetamani uone, natamani unifuatilie ninakoelekea ili uweze kuelewa vizuri. Mwajiri anasimamia hili jambo kisheria, kukata kodi ili kuwasilisha kwa mamlaka. Sasa mfumo huu unahakikisha kuwa kodi inakusanywa kwa wakati na kwa usahihi bila kumruka mtu. Kwa fungu la kumi sasa tunapozungumzia, ningeita fungu la kumi leo PAYE ya kiroho. PAYE ya kiroho, pay as you earn ya kiroho ni sehemu ya mapato ambayo napaswa mimi na wewe kutolewa kwa ajili ya kusaidia shughuli au kazi za kiroho za kijamii katika kanisa, katika dini. Na hili ni jambo ambalo halikuanzishwa na dini zetu. Lilitokana na maagizo ambayo Mungu aliwapa wenzetu, hata kama walikuwa katika jamii yao na koo zao na makabila yao, lakini hili lilikuwa ni agizo ambalo linatugusa hata na sisi, kwa sababu aliwaambia fungu la kumi litokane na kile walichokuwa nakipata ambacho Mungu amewajalia. Na bado Mungu hata leo na sisi anatujalia. Tunakula kwa jasho ni sawa, lakini anayetupa nguvu ya kupata tunachokipata ni Mungu. Kwa hiyo bado mpaka leo tunahitaji kumheshimu Mungu kwa mali zetu. Kwa hiyo PAYE ya kiserikali na PAYE ya kiroho zina tofauti tu katika namna ya kutoa. Hii ya hapa duniani inakatwa upande, yani upende usipende itakatwa tu kwa sababu ni lazima, ni mandatory. Lakini wakati hii ya Mungu anatupa ruksa ya kutoa kwa moyo, ingawa nayo ni agizo kwamba unapokubali kwamba ni namwamini Mungu, kwa hiyo mali yako maana yake pia unaikabidhi kwa Mungu, maana yake pia unatambua uwezo ambao unao wa kupata hiyo mali ni Mungu amekupa. Kuna mwandishi mmoja wa kitabu anaitwa Otabil. Otabil yeye ameandika, Mensa Otabil ameandika kitabu kinaitwa Tithe, Offering and First Fruits. Yeye anaeleza kuwa fungu la kumi ni sehemu ya kumi ya mavuno, ya faida unazopata, mapato yote ya mtu ambayo hutolewa kama sadaka kwa Mungu. Hii inaonyesha wazi kuwa ni wajibu wa kifedha. Ni wajibu wa kifedha katika upande wetu wa kiroho ambao kila mtu anapaswa kutimiza.
Ninafahamu kabisa kwamba ukizungumza hivi unaweza ukasema mchungaji anafundisha vitu vya secular, lakini sio secular, sio vya kijamii tu. Hata katika ulimwengu wa roho Mungu anataka tuwe na maarifa haya. Tusishike sana maarifa tu ya duniani, lakini maarifa ya kimungu tukayaona kwamba haya hayatakiwi sana kusisitiza na kwenda ndani sana. Tusipite juu juu, tuelewe Mungu pia anataka uchumi wake wa kiroho uwe na nguvu hapa duniani. Kwa nini? Kwa sababu kuna kazi nyingi sana za kufanya ili kuwafikia watu mahali na mahali. Lakini mtazamo wa kiutawala, tungesema fungu la kumi kama wajibu wa kiutawala. Nikisema wajibu wa kiutawala, maana yake linagusa mambo ya kitawala, na maana yake pia nyingine ni kwamba kila mshiriki wa kanisa ambaye amejiunganisha katika mfumo wa kanisa anapaswa kuchangia katika maendeleo na uendeshaji wa shughuli za kanisa. Na sasa sisi hatusemi kuchangia, maana yake tunasema anapaswa kutoa sadaka kwa Mungu, kwa sababu ukitoa kwa Mungu ni tofauti na ukitoa kwa serikali. Inawezekana ukawa umetoa kodi yako uko Mwanza, uko Marekani, uko Uingereza, uko Malawi, lakini ukashangaa kwamba hiyo fedha pengine isiende kunufaisha eneo lako. Na kwa bahati mbaya sana, maeneo mengi sana ya nchi nyingi sana utasikia mpaka mtu anafika mahali anasema, mkinichagua nitawaletea barabara. Unajiuliza ana hela gani ya kuleta huyu barabara? Na kumbe anamaanisha zile kodi zetu ndizo ambazo atazitumia kuleta barabara. Kwa hiyo hapa ni kwamba katika kanisa kila mmoja anapokuwa amejiunganisha kwamba mimi ni Mkristo, maana yake ndani ya ulimwengu wa roho wewe ni raia wa mbinguni. Na unapokuwa raia wa mbinguni, maana yake pia unahitaji kujenga ufalme wa Mungu hapa duniani. Kwa hiyo jambo kubwa linalotakiwa hapa ni uwajibikaji wazi na kutumia mapato haya kwa ajili ya kazi ya Mungu na sio kwa shughuli binafsi za viongozi wa makanisa kulingana na utawala walionao. Hapa ningetamani sana kusema ya kwamba tunapaswa kujua tutakuwa na accountability mwishoni, tutakuwa na tathmini mwishoni. Kila mmoja atawajibika kwa kile ambacho alipewa kukifanya. Ni pamoja na viongozi wa kidini. Watu wanaleta fedha kwako ili zitumike kwa ajili ya kufanya kazi ya Mungu kuwafikia watu mbalimbali. Lakini kwa bahati mbaya viongozi wengine wanafikiri zile fedha ana mafungu ya kumi anapokuja kwao ni ya kwao na familia zao. Hapana, huo ni uchumi wa kimungu. Wewe pia unahitaji kupata chochote kitu kutoka hapo, lakini Mungu hakuleta fungu la kumi kwa ajili yako peke yako. Fungu la kumi lina upana ndani yake, lina mchanganuo kama vile ilivyo kodi unayoitoa ina mchanganuo wake, inaenda kwenye mambo ya barabara, inaenda kwenye mambo ya usafirishaji, inaenda kwenye kilimo, inaenda kwenye afya, ulinzi, inaenda kwenye mambo mbalimbali ya kuendesha shughuli za serikali za siku kwa siku. Kwa hiyo ulinganisho sasa hapa ningesema kwamba kama kodi inavyosaidia serikali kutekeleza majukumu yake, fungu la kumi pia lina kazi hiyo hiyo kutekeleza majukumu ya kanisa na majukumu ya kiroho. Lakini kubwa ambalo tunahitaji ni uaminifu, kwa sababu Biblia inatuambia tunatakiwa kuwa waaminifu na kuwa mawakili wa siri, lakini pia wa mali za Mungu. Kwa hiyo ni wajibu wa kiutawala ambao unasaidia kuhakikisha kuwa kanisa lina rasilimali za kutosha kwa ajili ya huduma zake. Lakini mtazamo wa mwisho wa kithiolojia, fungu la kumi kama wajibu wa kiroho. Nimekuambia wajibu wa kiuchumi, lakini pia wajibu wa kiutawala na wajibu wa kiroho. Maana yake kila mmoja wetu anapaswa kutekeleza kwa uaminifu kama ishara ya utii na imani kwa Mungu. Ndio maana unaona katika Malaki, unasikia kwenye Malaki mlango ule wa 3:10 kama sijakosea mpaka 11, unaona kuna wito unaotolewa kwamba leteni zaka. Na ukiangalia pale unagundua kwamba kulikuweko na mazungumzo mengine. Mungu anaonyesha kwamba hamjawajibika mlivyotakiwa kuwajibika. Na ndio maana kwenye makanisa unaona kuna ukaufu. Ndio maana unakuta kwenye gala, nimeita kanisa kama gala ya Mungu, anasema leteni zaka kamili iwe kuwemo chakula galani mwake. Na huko kwenye gala anayozungumza ndio humo ambamo Mungu ametuweka kusimamia kama viongozi wake. Lakini Kuna mwandishi mmoja wa kitabu anaitwa Lombard ambaye kitabu chake ameandika mwaka 2018, anaeleza kuwa kutoa fungu la kumi ni njia ya kuonyesha utii na imani kwa Mungu. Haya maneno utayaona mara nyingi sana. Mungu anatafuta utii na anatafuta imani yako kwake. Sio kwamba kweli unachokitoa, kwa mfano ukatoa gunia la mpunga, gunia la maharage, ukatoa pengine kati ya magunia yako mengi, ukatoa pengine fedha yako ya mshahara, sehemu yako ya pato, sehemu yako ya faida uliyopata. Usidhani kwamba Mungu ni maskini anahitaji hicho kitu. Lakini kiukweli ni kwamba anataka aujenge ufalme wake hapa duniani kupitia mimi na wewe. Tunajenga kwa namna gani? Sio kwa maombi tu, tunajenga kwa fedha na mali zetu. Kwa hiyo anaeleza huyo Lombard, anasema fungu la kumi ni sehemu ya kujitolea kwetu kwa Mungu na inaonyesha kwamba tunamtegemea yeye kwa kila kitu tunachopata. Hii sentensi ni muhimu, kwa kila kitu tunachopata. Ni kweli tunazo nguvu za kupata, lakini kwa kila kitu tunachopata tunamtegemea yeye. Yeye ni kimbilio letu na msaada wetu, ndiye Biblia inatuambia anatupa nguvu za kupata huo utajiri. Tumalize na Mathayo 23 mstari wa 23 ambao anasema hivi. Mathayo 23:23 anasema hivi: ole wenu waandishi wa Mafarisayo wanafiki, kwa kuwa mnatoza zaka za mnana na bizari na jira, lakini mmeacha mambo makuu ya sheria, yaani haki na rehema na imani. Hayo imewapasa kuyafanya, wala yale mengine msiache. Hii inatuonyesha wazi kuwa kutoa fungu la kumi ni wajibu wa kiroho ambao unapaswa kutekelezwa pamoja na mambo mengine ya haki na rehema. Haki na rehema. Mahali pengine tunaona kabisa anasema yatekelezwe kwa upendo, yatekelezwe kwa upendo. Kwa hiyo ndugu msikilizaji, leo tumeona hii mitazamo tunapozungumza maana ya fungu la kumi katika wiki hii. Siwezi nikaenda mahali pengine kuongeza zaidi, lakini tutazungumza maana ya fungu la kumi tukipata nafasi ya kuendeleza vitu vingine sawa, lakini tutazungumza mitazamo hii ambayo nimekupa siku ya leo inakusaidia kuona kwamba okay, sawa, kumbe tunawajibika kama vile ambavyo tunawajibika kifedha hapa duniani, kiutawala hapa duniani, na tunavyowajibika kiroho, basi hata kwa Mungu pia tunatakiwa kuwajibika. Ni sehemu ndogo ambayo Mungu anataka ili wewe uitoe kwa ajili ya kuhakikisha kazi yake inasonga mbele. Bwana Yesu apewe sifa. Basi Mungu aliyetupa nafasi ya kusikia neno lake leo aendelee kutujaza hekima na maarifa yake na uzima wake ndani ya maisha yetu. Amen. Bwana Mungu akubarikie na kukulinda, kuangazia nuru za uso wake na kufadhili, kuinulia uso wake daima na kukupa amani. Katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu tumeomba. Amen. Mungu akubariki sana.